Kama ninavyosema siku zote kuwa kazi mimi ninayofanya hapa ni ya uchambuzi, kuchambua mambo yanayoendelea. Na hii kazi hatujaanza leo, jana wala juzi, tumeanza muda mrefu sana kwanza kuchambua. Na kawaida tunapokuwa tunachambua tutakutana na changamoto nyingi, watu watakutukaneni. Maana tuko mimi, Mpoki, Richard Shio na ndugu zetu wengine, lakini watu watakutukananeni, ya mtatukanwa na hivi na hivi, lakini we don't care kwa sababu kile tunachokiongea kina ushahidi. Nakumbuka kuanzia 2017 18 pale nilianzaga kuchambua kuhusiana na comrade mfalme wetu, mimi napenda kumuita baba yetu na mfalme wetu John Joseph Pombe Magufuli. Kipindi kile wakati nachambua nikawa naambiwa kuwa wewe unataka uteuliwe kuwa ni mkuu wa wilaya. Nikasema sasa si ukuu wa wilaya huo mimi nateuliwa niende nao wapi? We chawa wewe, lakini nilikuwa najua ninachokiongea. Matokeo yake comrade ameondoka, watu wakaanza, oh kweli bwana ulikuwa unaongea. Lakini sikukata tamaa kwa sababu watu walikuwa wanafanya nini? Watu walikuwa wananitukana sana wakidai kuwa mimi ninajipendekeza. Lakini comrade ameondoka, lakini bado naendelea kuchambua kuhusiana na comrade, mambo aliyokuwa akiyafanya, vitu vya msingi alivyokuwa akivifanya, kwa sababu ninaijua historia au tunaijua historia, ndio maana tunaongea. Kwa hata hii vita ya hapo Mashariki ya Kati tunapokuwa tunaichambua ni kwa sababu we know very well the history, tofauti na wewe ambavyo umekuwa ukiaminishwa. Ndiyo maana tunapokuwa tunachambua au yani sio kuwa hatujui mambo, tunajua mambo vizuri kabisa. Kwa ndivyo hivyo. Sasa wazee wa Gaza, siku 120 za vita na miezi 4 ya vita, lakini bado wameonekana kuwa fiti kalikiti, imara kama chuma cha Mjerumani. Wanasema amani amani kama mbinguni, amani hiyo iko mbinguni tu. Lakini pale Mashariki ya Kati amani hiyo hakuna kwa sasa, na wazee wa Gaza wamechachamaa wakisaidiwa na washirika wao, kwa sababu wazee wa Gaza wana washirika, lakini Wayahudi wanasaidiana na washirikina washirika wao pia, ambao washirika wao, shirika mkuu ni Marekani, ambaye Marekani naye huko ndani kwake na kwenyewe kuna fukuta baada ya kuona hii Texas na wao wanataka kujiondoa sasa. Na Texas wanaaminika kuwa Vladimir Putin ana mikono yake pale Texas. Sasa huyu Putin ni mtu wa namna gani? Nitakuja kumwangalia. Putin ni mastermind wa hatari ambaye haujawahi kuona wala haujawahi kushuhudia. Usimuone jamani mfupi vile, lakini the guy is a very strategic man. Ni mtu mwenye mipango na mikakati ya miaka 100 mbele. Manyang'au wakiwaza miaka 2, yashawaza miaka 100 kule mbele. Utamwezea wapi mtu wa namna hiyo? Sasa hawa wazee wa Gaza vita ndani ya miezi 4 wameonekana kuendelea kuwa fiti, wameonekana kuendelea, maana wameanzisha mashambulizi mapya, ambayo mashambulizi haya juzi hapa wamefiatua rockets kuelekea wapi? Kuelekea Tel Aviv. Watu wakaanza kutafutana huko Tel Aviv. Watu ambao tumekuwa tukiaminishwa kuwa ni kikundi cha wahuni, watu ambao tumekuwa tukiaminishwa ni kikundi cha wabakaji, watu ambao tumekuwa tukiaminishwa ni kikundi cha waporaji, kinaweza kusumbua jeshi, na si jeshi tu la Israeli, lakini ni majeshi mengine pia, kwa sababu ndani ya Gaza pale Wafaransa wako pale, Ufaransa amepeleka jeshi ndani ya Gaza, Marekani kapeleka jeshi ndani ya Gaza, Mwingereza kapeleka jeshi ndani ya Gaza, Canada ana jeshi ndani ya Gaza, Italy ana jeshi ndani ya Gaza. Pale kuna mamluki. Mamluki tukiongelea ni hii PMC, wako pale ndani ya nini, pale ndani ya Gaza, lakini bado kichapo na kipigo kinaendelea upande wa Israeli. Ndio maana nikasema kuwa isingekuwa ni washirika wa Israeli ambao na tumeona juzi Ujerumani naye amesema anapeleka silaha na ameshapeleka, amempelekea nani? Israeli. Sasa unakaa unajiuliza hawa wazee wa Gaza wako namna gani? Wazee wa Gaza wanakuambia wao hawana kulemba. Wakipata Silaha ambazo zimeharibiwa za Israeli wanaenda wanazitengeneza kwa upya, alafu zinaanza kurudisha mashambulizi upande wa wapi? Upande wa Israeli. Kwa ndio maana nakuambia, kwa sababu lazima tuweze kuangalia haya mengine haya ya Israeli amefanya nini, nyinyi mnayajua, na huko BBC yako, ukienda CNN yako, ukienda sijui wapi yapo, lakini ni nadra sana kusikia wakitangaza habari za wazee wa Gaza kuwa wako namna gani. Na zaidi sana watu wa magharibi wamewapa jina la kinyang'au wazee wa Gaza, na hawa watu wako fiti kalikiti wakisaidiwa na washirika wao, na washirika wengine ni wazee wa Lebanon. Wale jamani hatari. Na ukiacha Lebanon, njoo huku wazee wa Yemen, wale ndio usiongee chochote. Marekani naye alijua ni rahisi pale kwenda kuvamia kwenye Bahari Nyekundu aanze kupiga wazee wa Yemen, lakini wazee wa Yemen na wao wanazamisha meli za manyang'au sio kidogo, wanazamisha meli za Israeli sio kidogo, wanalipua meli za Marekani sio kidogo. Hii ni kwa sababu Marekani amejifanya kuwa ni kubwa la maadui. Marekani amejifanya kuwa yeye ndiye kiranja wa demokrasia, na demokrasia anayoiongelea hakuna demokrasia ila ni unyang'au na uuaji. Na sasa kimenuka tena ndani ya Marekani, hawa Texas wameliamsha hapo hapo Marekani, na Texas wanajiandaa kwa vita ambavyo vita hivi vitapigana. Tunaingia tena kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe tena ndani ya Marekani tena. Na huku inaaminika kuwa nyuma ya hii mipango yote yuko mtaalam na mtata Vladimir Putin. Huyu mtu sio wa kuchezea, huyu mtu sio wa mchezo. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Sasa tathmini ambayo imefanyika ni kuwa imeonekana, kwa sababu hata Marekani mwenyewe aliongea, alitoa hiyo tathmini akimuonya Israeli kuwa anatakiwa awe makini na hivi vita, kwa sababu kwa tathmini ambayo Marekani ameifanya inaonekana wazee wa Gaza bado wako fiti kalikiti imara kama chuma cha Mjerumani. Wazee wa Gaza hao, kwa sababu wazee wa Gaza mahandaki au yale ambayo walisema Israeli walisema wanaenda kuyalipua, inaonekana mahandaki 80 bado yako katika ubora na yanafanya kazi kwa ubora zaidi. Kwa sababu ukumbuke unapoingia ndani kwa mtu, yeye ndo anajua ni kitu gani ameweka wapi. Kama ni panga ameweka uvunguni, wewe unaweza ukaenda kutafuta kwenye kabati, kumbe panga liko uvunguni. Ile ukishangaa unaenda kwenye kabati umenyatiwa, umeshakatwa. Anasema riziki filimanyatu, kinyata lazima unyatiwe na wewe pia vile vile. Ndio wazee wa nini? Wazee wa Gaza. Kwa hiyo nikiongea hivi inaonekana kuna watu wengine hapa kabisa wanasema wewe unawasifia manyang'ao. Hebu labda tujaribu kuangalia, kwa sababu aliyewaita wazee wa Gaza ni manyang'au ni hawa Umoja wa Ulaya pamoja na Israeli pamoja na Marekani, ndo wamewaita wazee wa Gaza ni manyang'au. Sasa swali ni kuulize, wazee wa Gaza wamewahi kuvamia nchi ngapi huku duniani kwenda kuzipiga bila sababu? Je, mtu anapolinda ardhi yake utamuita huyu ni jambazi? Mtu anapolinda kilicho cha kwake utamuita huyu ni nyang'au? Haya, swali, huyu Marekani anayesema wale ni manyang'au, Marekani mwenyewe amefanya operesheni ngapi tangu kuanzishwa kwa taifa la Marekani? Je, alipoenda kuipiga Iraki kulikuwa na sababu gani? Alipokuja kuivamia Libya na kumuua Colonel Muammar Gaddafi kulikuwa na sababu gani? Alipoenda kuivamia Somalia kulikuwa na sababu gani? Alipoenda kuivamia Yemen kulikuwa na sababu gani? Alipoenda kuivamia Afghanistan 2003 kulikuwa na sababu gani? Alipoenda kuivamia Cambodia kulikuwa na sababu gani? Alivyoenda kuivamia Vietnam Marekani kulikuwa na sababu gani? Kote huku ninakokutajia na mataifa mengine mengi, kote huku ninakokutajia, huko kote alikovamia Marekani, ukumbuke ni watu walikufa. Na Marekani alikuwa hajali. Ndio hiki sasa unachokiona, miezi minne watu 26,000 wamekufa pale Gaza, zaidi ya watoto 10,000 wamekufa pale Gaza, na maisha yamekuwa maisha ya ajabu kabisa. Alafu kuna jitu huku limeshiba ugali na maharage linasema, oh, wewe unaona unawasifia hawa nini, hawa manyang'au. Hivi nyang'au kati ya Israeli na hawa wazee wa Gaza, nani atakuwa nyang'au? Kwa sababu wazee wa Gaza walipofanya operation yao pale Ashkeloni, Kumbuke kwanza walisema kuwa wameua watu 1400, kidogo idadi ikapungua, wakasema ni 1200, lakini ukweli ni kuwa hao watu wote hawakuuawa na wazee wa Gaza. No, hawa watu waliuawa na jeshi la Israeli, kwa sababu Israeli walipaniki baada ya kusikia wamevamiwa, kwa hiyo wakaanza kupiga risasi, wakajikuta wanaua mpaka raia wao. Lakini hayo hawawezi wakakuambia. Hayo hawawezi wakayasema abadan katan. Hawawezi wakasema na hawawezi wakakuambia. Kwa ni Israeli iliua idadi kubwa sana ya watu wake ndani ya Ashkeloni wakati hawa wazee wa Gaza walipokuwa wanafanya operation yao walioipa jina la mafuriko ya Al-Aqsa. Hatupendi vita, maana hapa nikiongea mtu yoyote, unaona unawasifia sana wazee wa Gaza na inaonekana unafurahia. Hatupendi vita, lakini amani hakuna. Watu wamegeuza dunia kuwa uwanja wa vita. Tufanye nini au tuongee kitu gani ndugu zangu? Au tuseme nini? Ndio maana siku zote nasemaga hapa tungetamani vita vingeisha jana, lakini vita vinaendelea. There is nothing you can do about it. Hauwezi ukafanya chochote kuhusiana na hilo. Lakini tunachokiangalia ni ile kukupa taarifa, kwa sababu umekaririshwa na kuaminishwa taarifa za uongo. Ndio maana. Kwa hiyo NATO, Umoja wa Ulaya, Marekani, nchi mbalimbali zinamsupport Myahudi, lakini bado Myahudi ameshindwa kutimiza malengo pale Gaza. Ndio maana nikawa nakuambia, hebu jiulize, hawa wazee wa Gaza ni watu wa aina gani au ni watu wa vipi? Manake hawa sio wahuni kama ambavyo tumeaminishwa. Hawa ni balaa. Hii balaa lao sio la kitoto. Muziki wao sio wa kitoto. Nikushukuru sana mwanaukuu wa Mwafrika. Kazi yetu si ni kuchambua. Kuna watoto, oh, chambuzi gani nyinyi? Sijui nini na nini, wewe tukana uwezavyo. Utakuja kukubali mwenyewe baadaye. Tulipoanza kuchambua masuala ya Urusi tulitukanwa sana. Hamjui kitu nyinyi. Marekani is a super power. Atamshughulikia Urusi. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, uchumi wa Urusi unaendelea kupanda, uchumi wa Marekani unaendelea kuporomoka. Watu, kweli mliongea, hata hapa mtakuja kukubali tu wenyewe. Mtakubali tu wenyewe kwa sababu time will tell. Ndio maana mwanzo wakati naanza nikakwambia, hata wakati nachambua kuhusiana na Comrade Magufuli kuwa huyu ni mtu tumempata ambaye tunatakiwa tumshikilie, tumtunze, tumlinde, ni mtu ambaye manyang'au wasingependa kuona anaendelea kutuamsha wa Afrika na fikra zile za kikoloni ambazo tulikuwa nazo zimeganda. Watu wakasema unatafuta cheo, sijui nini na nini. Magufuli wa watu ameondoka 2021 ilikuwa ile. Ameondoka mpaka leo 2024 bado naendelea ku acknowledge kuwa Magufuli alikuwa ni mtu sahihi sana kwa bara la Afrika. Magufuli ilikuwa ni hizi sasa type za kina nani? Za kina Ibrahim Traore. Magufuli sasa ndio hizi type za kina Assimi Goita wa Mali. Magufuli ni hao akina Ibrahim Tchiani wa Niger na hao akina Mamadi Doumbouya, ingawa simsomi sana lakini ndivyo hivyo. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kukuletea ukweli, kuchambua mambo yanayohusiana na ukweli. Kwa hiyo hilo ndilo lilivyo ndugu zanguni. Nawashukuru sana kwa kuendelea kunifuatilia. Asanteni sana.